Kila mmoja kwanza katika yote afanye takwimu, akisha kwamba kila mmoja ana takwimu za wananchi, ana kaya alizonazo katika mtaa wake. Lakini pia akishakuwa amejua kwamba ana kaya ngapi, analizi watu ambao anaona kwamba ni watu wangapi wanaweza kumchangia kiasi cha fedha kisichopungua shilingi 10,000. Akishajua namba ya watu ambao wasiopungua watu unaweza kumchangia shilingi 10,000, aangalie kwamba kwenye eneo lake anahitaji walinzi wangapi kulingana na ukubwa wa eneo lake. Kwa sababu mimi ninapoweza kuwa na walinzi 30 katika mtaa wangu, saa nyingine kuna mtaa mwingine ni mkubwa ambao unahitaji walinzi 50. Akishapata namba ya walinzi anaohitaji, aangalie kwamba je, kila mlinzi anaweza kumlipa shilingi ngapi. Na kiuhalisia hata kwa upande wa walinzi shirikishi tushakubaliana, hata kwenye vyombo vingine tunawaelimisha. Kazi ya ulinzi shirikishi sio kwamba ni sehemu ya kupata kipato, ni sehemu ambayo unahitaji pia kujitolea. Kwa hiyo wasije wakaingia mkataba kuwalipa pesa nyingi.